Basi waziri wa elimu Fred Matiang'i ameonya vyuo vikuu ambavyo vimekuwa vikitoa vyeti kwa wanasiasa bila kutimiza masharti ya vyuo husika. Matiang'i amesema pia vyuo vitakavyokaidi masharti yaliyowekwa na wizara kuhusu usimamizi watachukuliwa hatua kali. Tunaungana na Shadrack Miti ambaye yuko katika studio zetu za I&M aweze kutupasha mengi zaidi. Shadrack, hujambo, na labda ni mambo yapi ambayo Matiang'i ameweza kuzungumzia zaidi?
Naam, hujambo Nick. Ni kwamba leo hii yaelekea ama yaonekana Waziri Fred Matiang'i bado anaendeleza ule mchakato wa kuhakikisha kwamba usimamizi na mwendelezo wa elimu katika vyuo vikuu na taasisi zingine za elimu ya juu unaendelea kulainika kwa mujibu wa sera zilizopo na kanuni zilizowekwa na serikali. Na kwa hivyo leo alipokuwa katika taasisi ya mafunzo ya hazina ama ule hazina ya utafiti wa utabibu katika Afrika ama AMREF ukipenda, ni kwamba Waziri Matiang'i alikuwa akikabidhi taasisi hiyo barua ya muda ama idhini ya muda ya kuendesha sasa elimu ya chuo kikuu, na kwa hivyo alipokuwa pale pale ndipo akaanza kutoa kauli zingine ambazo zinalenga kabisa kuhakikisha kwamba elimu ya vyuo vikuu nchini ni lazima iwekwe katika misingi na usimamizi bora unaohitajika. Na kwa hivyo katika kauli zake ambalo lilikuwa onyo kwa usimamizi wa vyuo vikuu vilivyopo ni kwamba pamekuwepo na tatizo katika uidhinishaji na vilevile utoaji wa shahada na stashahada katika nyingi ya vyuo vikuu viwe vile vya umma ama vile vya binafsi, ambapo pameshuhudiwa matukio haswa wanasiasa na watu wengine ambao wamepewa vyeti katika njia ambayo imetajwa njia ya ulaghai, ambapo watu hawajaenda katika madarasa ili kupata elimu, lakini ifikapo wakati wa mahafala wao wanatangazwa kuwa wamefuzu na shahada katika somo fulani ama stashahada katika somo fulani. Kwa hivyo katika mojawapo ya onyo ambalo Waziri Matiang'i amelitoa muda mchache uliopita ni kwamba vyuo na taasisi ambazo zinahusika katika kutoa vyeti gushi ambavyo havijapitia utaratibu unaostahili kwa mujibu wa sera zilizopo za elimu ya juu ama ya vyuo vikuu nchini, basi vitachukuliwa hatua na kuhakikisha kwamba lile tatizo ambalo limekuwepo la watu kufuzu katika njia ambayo haijaidhinishwa basi linakabiliwa. Na vile vile ni Waziri Matiang'i ameguzia suala ambalo, kumbuka, katika utaratibu wa kutoa elimu ya vyuo vikuu ni kwamba taasisi kwanza hupewa ile barua ya muda ya kuonesha kwamba serikali imetoa idhini kwa taasisi fulani kuanza kutoa elimu ya vyuo vikuu, lakini hiyo barua ama idhini hiyo ina kipindi chake, kwa sababu ni idhini ya muda tu, na kwa hivyo wakati muda unaisha ni lazima usimamizi wa chuo husika urejee katika Wizara ya Elimu ili uweze kupewa barua nyingine ya kutoa idhini sasa kamili. Na kwa hivyo Waziri Matiang'i amesema kwamba imebainika kwamba vyuo vingi hadi kufikia sasa vimekuwa vikiendesha elimu ya vyuo vikuu, lakini kwa barua ile ya muda ama idhini ya muda ambayo ilipitwa na wakati. Na kwa hivyo amesema kwamba vyuo ambavyo vipo katika fungu hilo la kutotimiza masharti hayo basi vitachukuliwa hatua pasi na kuwepo onyo lolote. Na hatua ambayo amekuzia ni kwamba huenda vyuo hivyo vikafungwa kwa sababu sasa vinaendesha shughuli zao pasi na kuwa na idhini inayohitajika kamili kamili kutoka kwa serikali. Kwako Nick.
Labda Shadrack, Matiang'i ameweza kutaja ni vyuo vipi ambavyo vinahusika na haya maswala kutoa vyeti gushi?
Na hakuweza kuligusia hilo, lakini lile aliangazia moja kwa moja Nick, alisema kwamba pamekuwepo na matukio ya wanasiasa hasa kunufaika kutokana na ujanja na ulaghai ambao unaendeshwa katika vingi vya vyuo vikuu nchini. Na kwa hivyo hakukuzia moja kwa moja kusema chuo fulani kinafanya hivi ama chuo fulani, lakini kila alisema ni kwamba shughuli ya kutoa vyuo gushi inaendeshwa katika vyuo vyote, viwe ni vya binafsi ama vile vya umma. Na kumbuka hivi majuzi tu uliona yule seneta wa Meru Mithika Linturi akipatwa na akiangukiwa na La chuo kikuu cha Nairobi pale ilipobainika kwamba ama baraza kuu la usimamizi wa chuo hicho lilipobaini kwamba katika kujiandikisha kwake ili aweze kupata elimu katika chuo hicho alitumia hitimu ama vyeti vya elimu ambavyo havikuwa vimeidhinishwa na ambavyo havikuwa sahihi, na kwa hivyo ikawa katika kutoa adhabu yake wakasema kwamba umemwondoa katika sajili ya wanafunzi walio kwenye chuo hicho, na kwa hivyo hiyo tu tunaweza sema ni mfano wa ule mtazamo na mtiririko ambao labda Waziri Matiang'i anafuatilia kwamba wapo watu wengi tu na sio wanasiasa tu, wapo watu wengine labda wafanyabiashara na watu wengine katika taaluma mbalimbali ambao katika kuajiriwa kwao labda waliwasilisha stakabadhi ambazo hazijaidhinishwa na hazikupatikana kwa mujibu wa utaratibu na mchakato uliopo, ili kuhakikisha kwamba hitimu ambazo anasema mtu yuko nazo zisipo katika misingi inayostahili kwa mujibu wa usimamizi na sera za elimu ya vyuo vikuu nchini. Kwako Nick.
Na labda Miti, kando na ile hatua ambayo ametaja kwamba vyuo husika hapa vitafungwa, ni mambo yapi mengine ambayo labda ametoa kama onyo kwamba huenda yakatendeka iwapo basi baadhi ya vyuo vitapatikana vikiweza ama vikiendelea kutoa bado stakabadhi na hasa hapa vyeti gushi? Ni mambo yapi kando na kufungwa kwa hivi vyuo yataweza kufanyika?
Na wajua ni kufungwa kwa chuo hiyo inaweza kuwa ni adhabu kwa upande mmoja, lakini kumbuka iwapo adhabu itafuatiliwa kwa utaratibu ufaao, basi itakuwa kwamba yule anayehusika ama yule aliyenufaika kutokana na ulaghai huo uliotekelezwa ili akapewa cheti hicho ambacho hakijaidhinishwa, cheti ambacho kinaonekana kwa gushi, basi tuseme labda mtu yupo katika nafasi fulani ya kazi, na hasa tuseme labda ni yumo katika nafasi kuu ya ofisi ya umma, tuseme labda ni mbunge ama anashikilia na wadhifa wote ule katika serikali ama katika ngazi yote ile ile ya utumishi wake, basi itapatikana wazi kwamba iwapo itasemekana kwamba chuo husika kilitoa cheti anachokitumia katika kushikilia wadhifa alio nao kilitolewa katika njia ambayo haikustahili, basi ni wazi kwamba athari moja kabisa ya moja kwa moja itakuwa kwamba mtu huyo basi, kama labda tuseme anashikilia wadhifa wa umma, ataondolewa ama atafutiliwa mbali. Na kwa hivyo ni ukichunguza kwa makini, japo hakuelezea moja kwa moja kufafanua na kuelezea athari zilizopo na adhabu zingine kwa upana, ni wazi kwamba watakaohusika, adhabu itakayoangukia itakayokiangukia chuo kikuu basi itawafikia wahusika ama walionufaika katika njia pana. Iwe ni mtu alikuwa kwenye kazi fulani ama wadhifa fulani, upo uwezekano mkubwa kwamba ataondolewa wadhifa, na kwa hivyo hizo adhabu basi zitatiririka katika njia pana kuhakikisha kwamba wote mbali na chuo kikuu walionufaika katika utaratibu huo wa kupokea vyeti ambavyo havikuidhinishwa na ambavyo vilikuwa gushi watapatikana katika mtego huo wote. Kwako Nick.
Naam, shukran sana Shadrack Miti, bila shaka ukizidi kufuatilia hii taarifa na hasa kumbuka kwamba Daktari Fred Matiang'i ameweza kulainisha sekta hii ya elimu, na hizi ni baadhi ya juhudi ambazo ameweza ama anazidi kutilia maanani kwamba sekta ya elimu hapa nchini itakuwa ni sekta ambayo si sekta ambayo inatawaliwa na stakabadhi hizi gushi, kutokana na taarifa yake ya mapema leo. Mtazamaji,